Kwingineko, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amewaagiza maafisa wa serikali katika mataifa ya kigeni kuwa mstari wa mbele kuvutia biashara ili kulipa taifa nafasi bora ya kushindana kibiashara na kuhakikisha Kenya inatambulika kama kitovu cha uwekezaji. Rais Kenyatta aliyewasili ama aliwasihi wawekezaji kutoka eneo la Ghuba kuwekeza humu nchini. Alisema Kenya haina budi kumakinika na mahitaji ya wawekezaji na kuondoa vikwazo ambavyo vimekuwa kizingiti kwa biashara.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa warsha ya biashara ya Baraza la Ushirikiano baina ya Kenya na mataifa ya Ghuba huko Dubai, wakati wa siku ya kwanza ya ziara ya kikazi katika milki za Kiarabu, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kwamba Kenya imejitolea kuimarisha biashara baina yake na milki za Kiarabu, akisema baadhi ya bidhaa na huduma nyingi ambazo milki za Kiarabu huagiza kutoka mataifa mengine zinaweza kutengenezwa na kusambazwa na Kenya. Rais alitoa mfano wa huduma za hoteli na utalii, huduma za fedha na benki, habari na teknolojia ya mawasiliano ICT na bidhaa kama vile maua, mboga na matunda, samaki na nguo miongoni mwa nyingine.
Trade in these goods and services presents huge opportunities, which I urge all to seize. These are opportunities, for example, to establish joint ventures, to do value addition of these products at source. And there are opportunities too to develop niche markets where Kenya can earmark land to produce some of these goods specifically for the UAE market.
Rais alisema kuimarishwa kwa biashara baina ya Kenya na mataifa ya Ghuba kutasaidia kutatua tatizo la uhaba wa ajira kwa vijana.
The strengthening of trade between our two countries will also go a long way in helping to address the urgent need for job and economic opportunities amongst our people, especially our young people. This requires that we develop trade instruments that are responsive to the needs of young people, and I urge all business leaders to develop a special trading framework that will indeed give special preference to youth and small and medium enterprises.
Aidha, rais alielezea umuhimu wa kuratibu mbinu za kuondoa vikwazo vya biashara baina ya Kenya na mataifa ya eneo la Ghuba.
I do propose again that we consider initiating discussions on a free trade agreement with the Gulf Cooperation Council under the framework of the African Continental Free Trade Agreement.
Kuhusu utalii wa kimichezo, rais alisema Kenya iko tayari kutoa viwanja vyake kwa mazoezi na wakufunzi kwa raia kutoka mataifa ya Ghuba.